Huyu ulichukua 8. Ulichukua 8, hatukunywa supu, hatukuweka bango. Una nafuu. Kuna wenzako walichukua 7, tukanywa supu, tukaweka na mabango. Wewe sikutishi bwana. Huyu usimtishi. Na naendelea kusisitiza KMC wana timu nzuri. In terms of playing, wana timu nzuri ya kucheza. Kwa hiyo ni mechi ambayo hata sisi tunakwenda kwa akili kubwa. Timu kama hizi ambazo zinacheza ziko vizuri kwenye space na nini, unaweza ukajisahau ukajifanya unashambulia tu muda wote, wakaweka nyuma wakafunga. Kwa hiyo hawa pia ni timu nzuri, tunakwenda nao kwa tahadhari. Ila mimi nimezungumza namba za Yanga. Kama zinamuogopesha mtu shauri lake. Hizo ni namba. Namba huwaga hazina siasa, zinanyoka hivi. Namba huwa hazina kona kona, namba zimenyoka. Yaani ukweli uko pale pale kwamba hakuna timu offensive kwenye kushambulia na kutengeneza nafasi ni bora kama Young Africans kwenye hii michezo miwili. Cheza mechi hizi mbili, lakini namba zetu ni kubwa kuliko hata Singida nao unaitwa. Wacheza mechi 5 sijui 4. Sisi namba zetu ziko juu kuliko timu yoyote ya ligi kuu.
Unazungumzia Singida Black Stars ya?
Maana yake sisi tunajua kabisa offensive yetu ipo siku isiyokuwa na jina. Tutachukua pointi 3 na hizi chances zitaingia pale kambani. Ndio siku hiyo mtakuja kujua balaa linafananaje. Sasa hizi kwenda subira tu kidogo. Toka dunia hii imeumbwa na watu wakaanza kucheza mpira, Yanga ndiyo timu pekee kwenye historia ya mchezo wa mpira wa miguu inalaumiwa kwa kushinda. Hakujawahi kutokea timu duniani imeshinda na watu wakaenda kuilaumu, Yanga peke yake. Moja katika maneno ambayo injinia aliwaambia wachezaji, Injinia Hersi Said aliwaambia matarajio ya watu kwenye timu yetu, matarajio ya watu kwenye aina ya players ambao tuko nao, haya matarajio ni heshima kwenu wachezaji. Namna ambavyo watu wanaamini kwamba kikosi hiki ndio kikosi bora cha Yanga, namna watu wanaamini timu hii inaweza kuchukua ubingwa wa Afrika, namna watu wanaamini timu hii inaweza kupiga watu 8, 9 kwenye kila mechi, hiyo ni heshima kwa wachezaji. Yaani watu wanawarate juu kweli kweli. Lakini heshima hiyo inakwenda na sacrifice nyingi. Lazima mpambane muweze kuishi kwenye hayo matarajio ambayo mashabiki wako nayo. Kama hampambani ipasavyo, hamjitoi, hampush, maana yake mtakuwa hamfikii yale matarajio. Kwa hiyo sisi tumeona sasa hivi na tumeweka hiyo rekodi. Tunashinda goli moja na watu wanatulaumu, lakini mnasahau tunachukua pointi 3 ambazo ndio msingi mkuu kwenye ligi. Ligi ambayo ina mechi 30 unachukua pointi 6. Tena jana nimefanya uchambuzi mzuri kabisa kuwaelezea 6 zile kwenye mikoa miwili ambayo msimu uliopita tulistruggle kuchukua pointi pale. Msimu huu tumeanza kwenye hiyo mikoa migumu tumechukua pointi 6. Maana yake sisi kama Yanga tunaona njia yetu ya ubingwa inazidi kusafishika, parazidi kuwa safi. Shida ni kwamba hamjaona hizo goli zikimiminika mfululizo. Na naendelea kusisitiza kwa wana Yanga, kipaumbele chetu ni pointi 3. Ikitokea sasa katika michanganyo mtu akajichanganya, tutamshona, wala hakuna kificho. Ila chance tunazotengeneza tumewapa takwimu na wana Yanga wanajua timu yao inashambulia. Ipo siku isiyokuwa na jina tutachukua pointi 3 na tutafunga magoli mengi inshallah. Maliza, karibu.
Tunakwenda kuishangaza Tanzania siku ya Jumapili pale saa 3 usiku. Tunakwenda kuishangaza Tanzania, tunakwenda kuishangaza dunia kwa namna ambavyo tunakwenda kucheza. Ali amesema hapa kwamba KMC tuna timu nzuri.
Wanakuongezea karisiti hizi.
KMC tuna timu nzuri, hilo halipingiki. Last season tumecheza vizuri licha ya kuwa tumepoteza kwenye mchezo dhidi ya Yanga michezo yote miwili, lakini haikutuondoa sisi kwenye malengo. Tulipambana tukamaliza nafasi ya 5. Msimu huu aina ya uchezaji wetu kama timu, ile playing style ni ile ile, siku zote huwa tunacheza hivyo. Hata kesho watu wakija wategemee kuona KMC ikiwa inacheza vile vile. Sisi tunapenda soka la kushambulia, tunapenda soka la kumiliki. Kwa hiyo wadau wa mpira kesho waje Azam Complex, ni mechi ya Yanga lakini naifanya promo, watu waje kuona namna ambavyo tumeiandaa hiyo surprise kwa wadau wa mpira wa Tanzania. Kesho waje tuforce wote pale Chamazi Azam Complex. Wachezaji wanakuja kwenye mikataba, baada ya mikataba yao ikiisha wanaweza kutafuta sehemu nyingine ambao wanaweza kupata changamoto. Waziri Junior last season alifanya vizuri. KMC ni miongoni mwa timu ambazo zimemfanya Waziri Junior kuitwa timu ya taifa kwa mara ya kwanza. Amewahi kucheza Yanga, mnakumbuka? Lakini hakuwahi kuitwa timu ya taifa. Amewahi kucheza Dodoma Jiji lakini hakuwahi kuitwa timu ya taifa, lakini amekuja KMC ndani ya msimu wake wa pili amepata nafasi ya kuitwa timu ya taifa. Maana yake KMC ni moja ya timu ambayo inatengeneza wachezaji ambao wanakwenda kuwa national team material. Kama Waziri Junior ameitwa msimu uliopita na anaendelea kuitwa, lakini mkataba wake uliisha, ameondoka. Sio kwamba ameondoka Waziri Junior ndio kwamba hajasajili wachezaji wengine. Tumesajili wachezaji ambao wanafanana level na Waziri Junior na wako kwenye timu na wanakuja kupambana Kuonyesha kile ambacho wamekuja nacho. Mfano tuko na mtu kama Ali Shabani anatokea Kongo, ni mshambuliaji mzuri. Tuko na Jean Zeimana ni mchezaji mzuri.
Ali Shabani kasoro Kamwe tu.
Ni ndugu yako. Kwa hiyo watu wasiwe na mashaka kwa wachezaji ambao wameondoka, waamini wachezaji ambao wapo. Tuko na timu ambayo msimu huu inakwenda kupambana kupata matokeo na tunakwenda kupata matokeo. Bahati mbaya msimu huu tumeshinda mchezo mmoja, na huenda mchezo wa pili ambao tunakwenda kushinda ni mchezo dhidi ya Yanga siku ya Jumapili. Kesho ni masaa 24 tu yamebaki. Watu kesho waje, na kitu ambacho nataka niwashauri wananchi, wasije na matokeo yao. Wasije na matokeo yao. Unaweza ukaja pia na matokeo yako, bahati mbaya ukafungwa, alafu kutoka Chamazi kwenda kwako labda Goba, labda Mbezi Beach, Tegeta pakawa mbali, ukachukua funguo ukaenda kuomba kulala msikitini. Hatutaki waje na matokeo yao, kwa sababu huenda ikapelekea wakaomba kulala msikitini pale kwa Sheikh Balesa. Kwa hiyo waje na matokeo ya kawaida ya mpira kwamba kuna kufungwa, kushinda na draw. Wasije na matarajio kwamba wanakuja kutufunga 5 kama ilivyotokea msimu uliopita. Tuko na good team, tuko na mwalimu mzuri, tuko na management ambayo inaamini this season tunakwenda kufanya wonders.
Mmeshinda mechi moja kumbe?
Nyie mmeshinda 2.
Mmecheza mechi ngapi?
Tumecheza mechi 4.
4, mmeshinda moja. Mnajitahidi, mna rekodi nzuri.
Leo na tumedraw pia.
Safi. Mtashinda ya pili kesho.
Lakini kesho inshallah.
Sawa.
Kila la heri.
Muhimu umeshawaambia watu kama mnakuja kucheza mpira.
Of course tunacheza mpira, yani ile playing style haibadiliki. Lakini approach inaweza kubadilika, lakini playing style ni ile ile.
Uzuri amesema kwamba mtakuja kushangaza pia nchi. Unajua kushangaza nchi kuna mawili. Sio tu upande mmoja uliosema. Unaweza mkashangaza nchi mkapigwa 8 half time msirudi.
Ali
Nchi nzima ikashangaa KMC ameenda wapi? Kwa hiyo weke vizuri, mnataka kushangaza nchi kivipi she?
kwa kupata matokeo positive.
Safi. Safi sana ndugu yangu. Mimi ninachokufurahi Chukuchuku, risiti zako umezihifadhi zote hapa.
Kupata matokeo away ya pointi moja maana yake ni hiyo ni achievement. Lakini ukija pia mchezo dhidi ya Ken Gold tulipata matokeo ya alama 3. Sawa sawa. Wewe ukisema tujafanya vizuri na kushangaa kwa sababu msimu uliopita kwenye michezo mitano tulikuwa tuna alama kama hizo, lakini baadaye tulimaliza top 5, tulimaliza top 5. Kwa hiyo vyovyote vinawezekana tu. Kama unavyosema tumeanza vibaya, sisi tunaamini tumeanza vizuri kama tulivyoanza msimu uliopita.
Wameanza vizuri jamani, KMC mechi 4 ushindi mmoja. Sidharau takwimu. Msibishane na Chukuchuku, wameanza vizuri.
Swali lako lilikuwa ni nini? Wachezaji wanasemaje kuhusu zile 8 za msimu uliopita? Kufungwa goli 5 si KMC. Yanga
Meza unayoenda na vinywaji vya gharama sana.
si Yanga, si Simba, si Manchester, si Liverpool, si Real Madrid, si Barcelona. Hizi timu zote zimewahi kufungwa mabao 5 na zaidi. Kwa hiyo sisi kufungwa msimu uliopita mabao 5, si mabao 8 kwenye michezo miwili, si kitu kipya kwenye mpira wa miguu, ni kitu cha kawaida kwenye mpira wa miguu.
Mshazoea.
Kupoteza michezo iliyopita inawezekana tumeshasahau. Sasa hivi focus ni kwenye mchezo huu ambao tunaenda kuendea dhidi ya Yanga siku ya kesho. Uzuri muda mzuri kabisa saa 3. Nadhani watu wote Tanzania nzima watakuwa wameacha kuangalia taifa ya habari nini, watakuwa wameconcentrate na mechi ya Dar es Salaam Derby. Alafu nimesahau kuambia, huu ni mchezo wa Dar es Salaam Derby. Ni mchezo ambao unakutanisha timu mbili ambazo zinatokea katika jiji la Dar es Salaam. Lakini taarifa nzuri zaidi, kutokea Magomeni makao makuu ya KMC kwenda Jangwani makao makuu ya Yanga kwa bodaboda ni shilingi 2000. Kwa hiyo ni timu ambazo pia ziko karibu. Kwa hiyo inaifanya huu mchezo kuwa wa kuvutia zaidi kwa sababu ni mchezo wa Dar es Salaam Derby.
Kaka unafosi ujamaa? Yaani utuweka utuone kama ni ndugu yani.
Sio, ni uhalisia. Neno derby maana ni timu mbili ambazo zinatokea katika maeneo ya pamoja au jiji moja. Kuna tofauti kati ya derby na Rivers. Sisi ni derby kwa sababu tunatokea katika mji mmoja. Wana dabi zao zingine, lakini wafahamu kwamba huu mchezo wa kesho pia ni mchezo wa dabi.
Unazidi kuongeza ugumu sasa hapa.
Najua hii utakata utawatumia kina Pacome.
Hapana.
Najua utawatumia.
Si umesema pia kesho ni dabi?
Kesho ni dabi.
Sawa. Sawa. Tuna hizi risiti ni muhimu.
Najua utawakatia, najua. Yaani kukata najua utakata utawatumia. Na mimi nataka ziwafikie.
Sawa, haina shida. Mimi naendelea kusisitiza njooni mcheze mpira.
Sisi tunacheza, nimekwambia ile
Yaani ndio usisitizo wangu. Msije mkacheza mabeki 9, mshambuliaji mmoja, mkafungwa moja, mkaenda kushangilia, mtakuwa mmejidhalilisha mno. Njooni mcheze boli ndugu zangu. Nyewe uwezo mnao.
Lini umewahi kuona sisi tumekaa nyuma?
Ndio nataka kesho mcheze boli.
Tuko na kocha ambaye anapenda kuenjoy mpira.
Yanga She, Yanga inafungika. Watu hawajajua tu. Nyie jaribuni kufunguka.
Liko wazi. Liko wazi, Yanga wanafungika.
Si ndio bwana? Mimi namshauri Chukuchuku, Yanga inafungika. Nyie fungukeni.
Inshallah.
Chezeni, shambulieni, Yanga inafungika.
Sawa. Sawa.
Si ndio bwana? Safi sana.
Sawa. Kila la heri.
Asante bwana.